Watu wanauliza, mwenyekiti wa wasemaji ulijificha wapi? Hebu tuambie.
Nilijificha mimi?
Ndiyo, ulijificha, maana pale kwa Mkapa kwenye utambulisho kulikuwa kuna ma MC kama 10 hivi, naye kama mwenyekiti wa wasemaji ukuwepo.
Kwa nini nijifiche? Mimi nilikuwa pale Uhuru, shamba la bibi, pamoja na mashabiki wa klabu bora kabisa. Sisi ndio watu wa kwanza. Ni tamasha kubwa la kwanza ambalo mheshimiwa aliongea live kwenye screen kubwa ambayo ipo pale Uhuru.
Unauzungumziaje ushindi wa dabi?
Huo sio ushindi wa dabi. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwashona midomo yao.
Ulikuwa wapi wakati dabi inachezwa?
Nilikuwa kwenye VIPC, eneo langu la siku zote, pamoja na mashabiki wangu, tukaangalia mchezo na tukaenjoy mchezo. Kwanza, ndugu yangu Ahmed Ally, utafikiri amemshona ule mdomo wake kwa sababu hajaongea kabla na hataongea baada. Angalia ndugu yangu, wasije kakuingiza chaka. At least ungekuwa unaongea wiki kabla, ukishaona unaendelea na shughuli nyingine. Sasa angalia, amekosa vyote. Sasa hivi ataanza kuandika waraka mrefu kama Warumi.
Unakizungumziaje kikosi cha fainali?
Kwanza tumeandaa tofauti ya kikosi cha wavulana na kikosi cha wanaume, yaani men. Niwaambie mashabiki wangu kuwa najiandaa kwenda kuchukua mke kule Kigamboni kwenye ghorofa la bilioni 3. Mtoto wa Kichaga yule.
Hongera sana mwenyekiti wa wasemaji.
Asante sana. Ngoja niwaambie kitu na mtulie. Wachezaji wanne wa juu waliompita Chama kwa magoli Champions Cup wote wameshastaafu. Mmoja anauza maboga, mwingine matembele, mwingine maembe, mwingine afanya biashara kuuza bamia. Kuanzia Dar es Salaam, tukienda Zanzibar, ukienda Mwanza, ukienda Singida, mchezaji mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama. Kuna watu wanadhani Chama akili yake ishazeeka, kumbe wao akili zao ndo zimezeeka, zimeshachoka kuangalia vitu vingi vya kushangaza.
Asante sana.
Asante sana.
Makofi mengi sana kwa semaji la Yanga.
Haya.
Haya, unaweza kutuma ujumbe uwezo alionao msemaji wa Yanga hapa na namna ambavyo ameweza kuchukua yale maneno ya msemaji wa Yanga. Tumia ujumbe wako 0763 80 97 70. Umemsikia hapo, mimi si neno na maneno yake siyawezi.
Hata uongeaji wake ni Ally Kamwe mtupu yani.